Go Beats, Mr. 808.
Allow me to reintroduce myself. Naitwa Cashy. Cheki, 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 cheki vile nimewaka, vile naleta disaster. Cheki, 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 cheki vile niko extra. Boss nimekuja kutesa. Cheki, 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 cheki vile nimewaka.
Is Mambo Mseto.
Swali langu, ulipatana wapi na Khaligraph Jones?
Tulipata na studio.
When was that?
That was back in 2012, I think, ama 2011.
So how did this collab come about?
Mikasa ilikuwa very random, ilikuwa tu tulifanya small freestyle, tukaweka Instagram, tukaona watu wameifeel, kwa hivyo tukaamua tu tufanye song.
Yep. Okay. So nani alimapproach mwingine kwanza?
Ilikuwa actually it was my project. So akakuwa interested, tukafanya tu
Akaingiza sauti, kazi ikawa kazi.
yeah.
Alright, kitu gani ambacho kilifuata baada ya hii collaboration? Kwa sababu najua kwamba yapo mengi sana ambayo alifuata. Chemistry gani ambayo unajua ulipenda sana biology kwa shule? But nahisi kwamba chemistry ilihusika zaidi. Hebu tueleze kuhusiana na chemistry yako na Khaligraph Jones na kitu gani kilianza?
Ai, kulikuwa mambo mingi tu. Ilikuwa mambo mingi. Kulikuwa na mziki na pia mambo mengine, lakini mambo hiyo ikapita, so kila mtu amerudi mziki yake.
Acha kuyumba yumba, unayumba yumba. Hii mambo mengine unasema ni mambo gani? Let's get straight to the point kwamba uhusiano wako na Khaligraph Jones OG. Yeah. Ulianzaje anzaje yani?
Uhusiano ilianza tulipata na studio, just like I said.
Yeah. So the song came first. The collab came first.
No, no, no. No, no, no. We were both doing music and then we met in the studio as he was doing his music and I was doing my music. Then chemistry kaingia hapo kidogo,
Biology kafata.
kidogo after that, alafu tukafanya Mikasa, alafu sasa kila mtu amerudi mahali pale alikuwa, kila mtu amerudi muziki wake.
Lakini mlikuwa wapenzi, right?
Yeah, true. True.
Okay. Nani alianzisha kurushia mwenzake mistari? Kwa sababu nyote ni wakali wa mistari. So who started?
It was nice. It was nice. Niliapproachiwa, nikaambia okay, kuko hivi. Na mimi nikasema haya sawa basi.
Alikuchapa na lines gani? Zilikuwa kuna rhymes, lines alizokupatia?
Ai, kukuwa na rhymes, kukuwa na rhymes. Alikuwa mpole sana.
Oh, true.
Yeah, alikuwa mpole sana hiyo time, but situation ikachange venye imechange, kwa hivyo.
Khaligraph anakuwa mpole? Ngoja, so this is a journey, tunapiga story. Mimi nataka kujua journey tu vile ilikuwa. So alikuwa mpole, alikuwa approach tu.
Journey.
Anaweza kunyenyekea Khaligraph Jones. Unajua jamaa anamuona OG ni OG.
Siku hizi sijui, I don't know about nowadays, but then yes, then
Then. That was in which year?
2011 or 2012.
So mistari akakupatia ukaingia box. Kiulaini sana. What did you like about Khaligraph Jones?
I liked that he was very honest. He was very honest, he was very humble, he was very down to earth, and he was very hardworking. So alikuwa ameamua ni mziki na ni mziki ndio atafanya. Hakukuwa amejijenga sana, watu wengi hakukuwa ameshamtambua that time, but alikuwa very hardworking. Na hiyo that was very, ilikuwa imeni move. Ilikuwa imeni move, yeah.
Ma OG wanakuwaga romantic?
Wakiamua, I guess.
I'm talking about the OG.
Unajua ilikuwa miaka na miaka tulijuana for years.
Jamani, tumeshasema nini?
So, really? Umenimulika.
Usijali.
So, ilikuwa poa.
Anakununulia maflower Valentine's Day alikuwa.
Hapana, flowers.
Yeye zake zikaanza kupeleka.
Flowers hapana. But ilikuwa okay.
Vitu gani ambavyo alikuwa anakufanyia yani vilikufanya ukachanganyikiwa zaidi ukazidi kumpenda those days?
Ai, alikuwa nani?
Anakuspoil. Endelea. Alikuwa
Alikuwa anafanya nini sasa?
Ai.
Yani nilikuwa nimempenda tu, si lazima ufanye kitu. Unajua ukipenda mtu unampenda tu, hata unaweza kosa kufanya anything, but karo imechagua. That was it.
How long was your relationship?
It was about five years.
How did it last? How long did it last? 5 years together. That's a really long time.
That's a long time.
You stayed together?
Yes, for a while.
Nyumba moja?
Yes.
Anaamka akibandika maji ya chai, wewe umeweka majani.
Maji ni mimi nilieka, pia majani ni mimi. Yeah.
For how long did you guys live together as wapenzi? Ndani ya nyumba moja.
It was some time. It was quite some time, yeah.
Niambie kitu ambacho labda alifanya siku moja mkiwa mnaishi pamoja ambacho kidogo kilikukera.
Kulikuwa mambo mengi, unajua tu ukiishi na mtu ama kama una uhusiano na mtu lazima mtachokozana. But zingine zinazidi, mengine yanazidi something. But kuna zile normal, but kuna ile inazidi. So
So why did you leave the OG? Huyu jamaa ni mtu mmoja humble sana, huyu mtu mmoja ambaye anasema kind, down to earth.
Hapana, unajua pia ukishaingia katika limelight na unapata attention from very many people, hata unabadilika. Kuna watu, kuna ambao wanabadilika. Sijui kama umebadilika, hujabadilika?
No, I never change. I'm still the same.
Flash.
Yeah, kitu inabadilika ni labda kiwango cha pesa ambacho napata, marafiki ambao niko nao.
Umebadilika. Yeah.
Bado I keep my old friends.
Yeah.
Kuna vitu vinabadilika generally kawaida maisha pia, one step to another.
Of course.
DJ Flash alipokuja hapa alikuwa anavaa maguo makubwa kubwa ya ajabu.
Of course. Alikuwa na ndevu gold ama ilikuwa black?
Yeah, alikuwa black.
Sasa hiyo sikuwa ndevu hazikuwa.
Haikuwa.
Tunaona muonekano pia umechange.
Yeah. Body pia imeongezeka.
Lakini kitabia, tabia si hazijabadilika bado, mimi niko tu pale.
Tabia ni zile zile.
We ni wewe tu.
Yeah.
Yeah.
So what
Labda tuseme mtu akibadilika huwa ameficha tabia, alafu zinakuja kwa za ukweli baadaye.
Umeficha. True. Unakuja unaonekana the real you later on.
Yeah.
Okay, so
So kitu kaa hiyo ili happen. So just like I've said, si kila mtu atabaki the same ama so
But if you love someone, unafaa kumkosoa, kumrekebisha, kumuongoza.
saa zingine unashindwa.
That's love.
That sometimes by the time pia nilikaa hapo 5 years, you can imagine I tried. So ikikuja inazidi na inaniumiza mimi, inaniumiza not just my emotions na other aspects of me, nikiwa mimi kama binadamu binafsi, inabidi useme okay, ni sawa. Like
Are you trying to say that baada ya kupata fame pia akaamua atoke kimapenzi, labda akawa change, akaanza kutreat differently ama?
siwezi taka kukaa kama na muattack because at the end of the day the decisions you make ni zako. Ukiamua unataka kubadilika, unataka and you don't care what other people think, then that's up to you. Me as first of all your friend, I will try correct you, and deeper than that I will also try, but ukiamua ni hivi na hivi, binadamu ni binadamu, you have your own mind, so
Okay. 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 Before we go for a break, before we listen to Naitwa Cashy, two things I want to know. One, vitu ambavyo umemfanyia ama umeweza kuchangia labda kumfanya awe pale alipofika, kwa sababu unapokaa na mtu miaka 5, you change someone, you can make someone better and not bitter.
Yeah, true.
Probably you can make him bitter or right.
Yeah.
Na vitu ambavyo pia yeye amekufanyia. Tuanze na vitu ambavyo amekufanyia, amechangia kukufanya ukawa better than you were before you met him.
Mimi naweza sema platform, nilipata wider platform because unajua pia as I was there alikuwa anajijenga, anajiestablish, so amejulikana more in the industry for a longer time and amepata respect kiwango yake kimziki. So alinipea him being on the project, being on the same project as him, ilinipea, tuseme ilinipea mileage, and I'm grateful for that. Sasa Willy unaweza niita show nikiwa hapa peke yangu bila ati collab ama nini, something like that.
Yeah, true.
That's hiyo ilikuwa sawa. That was good. What I have done,
We haven't. Is that the only thing that he did?
that's very significant.
Is significant. Hata nje ya muziki labda, kimaisha tu generally.
Other than kimaisha, what I've learned from him is being aggressive. Na usiogope mtu. Because pia mimi naweza sema kitambo I was, hata not hata kitambo, even last year I was very timid. Nilikuwa naogopa, let's say judgment from people, nilikuwa naogopa kutoa mziki isifike, sijui wapi isisonge, yani kuongea na watu pia sikukuwa, nilikuwa, I would work on projects behind the scenes like proposals, if you want a show, I do that.
Okay. But kujitokeza.
But mimi mwenyewe, like I would do it for other people, but for myself, I was very timid. So hiyo aggressiveness pia.
Alikufunza.
Yes, I got that hiyo Yeah, aggressiveness, yeah.
from him. Wewe ulimfanyia nini?
Hizi kazi mingi sana behind the scenes.
Share.
Na kama nini sasa, like there was a lot I feel like I contributed to his growth, but si ati sasa nataka kuiclaim.
Making him You're not claiming.
Yeah,
It's watu binadamu kufaana, sio kufanana.
Saa zingine unafanya kitu just wholeheartedly, si ati unataka kuonyeshana pia, sio?
For example? Yeah, auonyeshani, unatuambia tu tukumbuke.
Nawaambia mkumbuke. Kama jina hiyo Respect the OGs, Hizi maybe the shows, kuandika hizo proposals ama for collabos ama like kuandika kupropose ya msanii mwingine maybe wa kutoka nje, can you work with us, like things like that behind the scenes.
Eh? Niambie wasanii ambao ulioandikia proposal.
Oh, claim na
There's no problem, come on. No, you're not claiming, you just, oh, come on, wacha kuyumba.
No. Ati hiyo tutaongea na wewe, tutaongea kando.
No, see, you're not, see, brag, that's not bragging. You guys were an item at some point, you're living together. You build each other, fact. Just one artist ambao ulishamwandikia proposal na ikafanyika.
True, that's true. Wacha tu tutaongea hiyo baadaye.
Kindly just tell me, wacha kuyumba sana. Niambie tu.
Siyumbi sana. Ni ati sitaki kumuongelea zaidi, tutoke kwa kuongelea muziki wangu.
Kwa sababu unajua nini? Cashy, we are coming back
We're coming back to me.
for you. Yeah.
Okay.
So we want to clear this and
Hiyo tutamuuliza. Ata akitaka kuambia atawaambia what I did.
So when do you come up na jina OG, Respect the OGs?
Yeah, ilitokea kwa hiyo concept ya Mikasa Sukasa. So as we were discussing what to write about, how to even promote this, how to push this. And unajua hiyo instrumental yenyewe ilikuwa ya wale the real OGs, ilikuwa ya Mobb Deep, Hell on Earth instrumental. So ni back to hip hop, si ati nini nini, ilikuwa hip hop hip hop. So yeah.
Wewe unaonekana ni mjanja sana. Na uko na akili nyingi sana na ufahamu mwingi sana. Ila unataka kunikwepa. Niambie msanii mmoja ambaye umechangia collaboration ya Khaligraph naye.
Hapo ni, I won't, hapo tutafika. Hapo hatutafika kwa leo. Wacha unaweza muuliza.
Unajua hapa kwenye mseto watu hawayumbi.
Au unamuuliza, hiyo utamuuliza tu atakwambia.
Haina noma.
Akitaka.
Tutakuwa tunarudi. Naitwa Cashy.
Naitwa Cashy.
Hilo ndo jina lake.